Tuna mchezo wa marudiano wa CAF Confederation semi-final dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo unapigwa tarehe 17 jiji la Rustenburg. Katika vitu vimenifurahisha sana safari hii, nimeona maombi ya waandishi wengi kutaka kusafiri nje kwenye mchezo huu. Ni wengi kweli kweli, wengi kweli kweli. Maana yake yale ambayo tunayazungumza hapa mmeyazingatia ndugu zangu. Opportunity inakuja mara moja pengine kwenye kari yako. Wako wazee wetu mmewakuta kwenye fani hawajaweza kufanya coverage ya michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo ambao mmeshafanya hizo booking na nini, nimevutiwa sana na hilo na niwaahidi tutawapa ushirikiano wa 100% tukiwa kwa Madiba. Timu itaondoka hapa, timu itaondoka alfajiri ya Jumapili saa 10 alfajiri. Yaani kesho tukitoka uwanjani tunaenda sehemu tunakula, tukishakula tunapumzika, baadaye tunaenda airport. Ina maana alfajiri ya kuamkia Jumapili timu inaondoka kwenda wapi? Kwa Madiba. Umeelewa vizuri ratiba eh? Mechi kesho, party baada ya mechi tukichukua ubingwa inshallah. Alafu baada ya party timu inakwenda sehemu kupumzika, inapata chakula cha usiku vizuri, inapumzika. Baadaye tunaelekea airport kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa Madiba. Ndege pale inaondoka saa 10 alfajiri. Kwa maana kwa reporting time pale, ndugu zangu waandishi, mnao mkave hiyo story, inaweza ikawa saa 7 reporting time pale. Kwa hiyo na nyie, kwa sababu mtakuwa mpo kwenye party kesho Chamazi, mkitoka pale na nyie kwenye basi mnatangulia airport. Msiende nyumbani mkakosa coverage kubwa. Haya, usafiri hata kuaga timu airport umeshindwa kwenda ndugu yangu. Haya, kwa Madiba uende. Hata airport timu ya Yanga wanaondoka au nusu finali kweli. Kwa hiyo na nyie kesho mkitoka Azam moja kwa moja airport mnasubiri mabingwa pale. Na kesho pale nyie wote mnakuwa mnabadilisha maneno sasa. Hawa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 22-23. Maana yake kama watu wanafuatilia vyombo vyenu watajua ligi imeisha. Zinaendelea kwa bonanza zinazoendelea sasa. Ligi inamaliza kesho mkitangaza mabingwa hawa wanawasili wanakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo tutaondoka kesho saa 10 alfajiri, yani Jumapili alfajiri saa 10, na tutaondoka na ndege shirika la Ethiopia. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam tutakwenda Ethiopia, fika Ethiopia tutapumzika pale kidogo kama saa moja kwa ajili ya connect ndege, alafu tutaelekea kwa Madiba. Kwa mujibu wa ratiba tutaingia Madiba kule mchana mchana hivi. Tutafika kule na tumewambia mji ambao unachezwa mechi ni Rustenburg, sio Johannesburg. Kwa hiyo kuna mwendo kama wa lisali moja hivi na nusu kutoka pale uwanja wa ndege kwenda kwenye mji wa mchezo. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo safari, alafu tutafika. Wale ambao mnabahatika kusafiri na timu kesho tutakwenda pamoja. Na hii safari kwa sababu ni safari ya kihistoria, tutajumuisha pia na wale washindi wetu ambao tulikuwa nao kwenye twenzetu kwa Madiba. Ile shindano ambalo tulikuwa nalo, wale 10 wote, na nyinyi waandishi mtapata fursa ya kuwaona kesho. Kwanza Azam Complex watakuja, mtawaona, alafu mtapata nafasi ya kwenda kuogana nao. Nitawapa pia opportunity ya kuwahoji mkitaka. Kuna watu pale wametoka Ngara huko, wametoka wapi, wametoka wapi. Ndio experience yao ya kwanza kupanda ndege na nini. Kwa hiyo ni story nzuri ya nyie pia kuicover. Kwa hiyo tutawapa pia hiyo fursa ya kuwahoji, lakini watakuwepo kwenye delegation ya Young Africans ambayo inasafiri kuelekea South Africa kwenye mchezo huu dhidi ya Marumo Gallants. Sasa hapa ndiko ambapo nitoa wanachama kidogo tusikilizane kwa makini. Hii mechi ya kwanza imeisha goli 2-0. Tumesema alhamdulillah tumepata ushindi mzuri kwenye mchezo wa kwanza. Lakini ili uende finali maana yake lazima ucheze dakika 180. Sisi Yanga tusihadaike tukafurahi kuliko kupitiliza tukiamini tayari tuko hatua ya finali. Tulichokifanya ni nusu ya kazi ambayo inabidi ifanyike na timu kwenda finali. This is football. Yameshatokea matokeo mengi ya kushangaza kwenye football. Na huyu bwana anacheza kwao, mtu kashapinduliwa matokeo yupo kwake. Sisi tunakwenda away. Kwa hiyo ile kazi nzuri ambayo mashabiki wa Young Africans kuanzia viongozi wetu wa matawi, wanachama, Washabiki na wapenzi mlikuwa mnaifanya kwenye mchezo huu wa kwanza, dua mlizokuwa mnaiombea timu yenu, na waomba kwa dhati kabisa tuanze kuiombea timu yetu immediately inayopanda ndege kuelekea South Africa. Bado ni mchezo mgumu kwelikweli huko mbele yetu. We need kuwa focus kwenye huu mchezo, na tunahitaji sana sala za mashabiki wetu, sana dua za mashabiki wetu kuhakikisha tunakamilisha lengo kubwa la kucheza hatua fainali. Kwa hiyo hizi furaha tulizokuwa nazo za michuano ya kimataifa, tusiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba tumeshamaliza. Marumo ni timu nzuri, niliwaambia ile siku ya kwanza press tuliyofanya kule sehemu nyingine. Ni one of the strongest team. Fuatilieni matokeo yao kwenye michuano hii ya Afrika. Timu iliyofunga goli chache pale ni Pyramids, ilikufa moja. Wengine pale tatu wamechukua, wengine nne. Si ndio maana yake? Kwa hiyo wana manage kufunga magoli. Kwa hiyo tusihadaike tukafikiri kwamba shughuli imeisha. Bado players wanahitaji maombi yetu, wanahitaji support yetu. Bado tunataka kuwa wamoja kuiombea timu yetu tukatuenda tu wa finali. Tukifika finali sasa maana yake maana sasa leo kuna wachambuzi wanashindana na Yanga. Ukifanya hiki, hichi kisha kufanyika hiki. Hiki kisha kufanyika hiki. Mwaka 42 kuna timu ilicheza cheza ikafanyaga, tukasema sawa, sasa tusibishane. Kitu ambacho hakija kufanyika nchi hii si ubingwa? Si ndio hicho? Ndio ubingwa haujawahi kuja? Tukasema sawa, tusitumie muda mwingi kubishana na nyie. Sisi tunakwenda kutafuta championi wa Afrika. Hatutaki tena malumbano yale ya sijui kufika hapa kashai kufika. Ukifanya hivi kashai kufanya. Now we are going kuusaka ubingwa wa Afrika. Lakini huko hatua hiyo ni hatua ya mwisho. Kule ndugu zanguni, hata Yanga ingepangwa na nani? Na Man City. Kule ya Mungu mengi. Finali ya Mungu mengi. Ta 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 kimoja cha kichwa kafunga Dickson Job, tumeshikilia mpaka dakika ya mwisho. Yanga hao wewe, wanasiara nini? Hapa ndo pagumu hapa. Hapa. Yaani finali hata pakiwa pana mechi mbili, si home and away. Finali ni finali, final ni final tu. Yaani mnaweza mkashangaa mechi inaisha bila bila kwa Mkapa, akaenda kufa mtu kule kwao moja, au bila bila penalti umechukua ubingwa. Mimi katika vitu ambavyo kwenye mpira sivitabiriki ni mchezo wa finali. You never know, mtu unaamka vibaya, una quality yako unaamka vibaya, mzee anakukanda. Haya kasha kombe hapa, huyu anakimbia nalo. Unajiuliza, kuna mechi hapa imepigwa hapa mpaka leo Pep Guardiola anajilaumu. Alicheza Chelsea ile finali, alifanya kitu kidogo tu kwenye mpango wake wa ufundi ukamnufaisha Thomas Tuchel, akafa Man City 1-0. Mpaka leo Pep anaamini kuna kitu angerekebisha kwenye ule mfumo, ndo finali sasa hivi. Hakunaga masuala, yaani ukilembea tu mwenzio anakutandika, safari imeisha. Kwa hiyo wana Yanga kuhusu finali msiwe na wasiwasi kabisa. Yaani hata angekuja Man City finali, msiwe na wasiwasi. Finali bwana, wewe waambie watu ya Mungu mengi. Ndio sisi tunaingia ya Mungu mengi hiyo, tunakucheza hiyo. Maana haina mbwembwe hiyo. Ta kakabe. Kachomoa kingine ta penalti. He, mara leo megonga mwamba. Yanga bingwa. Hivyo hivyo. Mwamba yeye mpesha juu, Yanga bingwa tena. Hapo tena Yanga bingwa hapo. Final, mchezo muhimu ni huu wa semi final wa pili jamani. Marumo sio timu mbovu, imefungwa na timu nzuri goli 2 mechi ya kwanza. Mechi inaisha, kama mliangalia pale uwanjani, wanawaambia wale Marumo walikuwa wanawaambia wale marefali wale, hawa Yanga watakuja kwetu kule. Maana yake wana hiyo trust, wana hiyo historia ya kuamini wanaweza wakapindua goli 2 kwao. Kwa sisi Yanga tusizembee, tuendelee kuiombea dua timu yetu kama tulivyoshikana, tulivyoshirikiana. Young Africans ikapata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers. Na hii ndiyo moment ya kihistoria ya kushirikiana, kushikana, kuwa moja, kuombeana, kuhakikisha tunauvuka huu mchezo wa nusu fainali ya pili. Tukiuvuka tu huo, mimi nawaambia kabisa, tukiuvuka mchezo wa nusu fainali, Yanga tuanze kushona suti. Kwa sababu fainali mara nyingi sisi ukiangalia pale atakayekuja kati ya Asek au yule nani yule Usma akija yule, si ndio? Pressure itakuwa kwao. Sisi tunaingia mara ya kwanza bwana. Sisi tumerelax, tuko first time hapa. Kwa sisi tunacheza mpira wetu tu pale. Ta. Mara imetokea foul Azizi kapiga imedunda kitu. Bwana, kombe hilo. Kwa finali wala hakuna haja ya pressure. Hapa dhidi ya Marumo ndo pagumu. Na Marumo wametangaza ile mechi kule hakuna kiingilio.
Wao mashabiki wao hawazidi 16, hawazidi 16 Marumo mashabiki wao, Marumo fans hawazidi 16 sana, 15, 16 hapo. Kwa pia hii ni fursa ya mashabiki wa Yanga ambao tunaamini wametapakaa Afrika yote. Wallahi nawapia, nimepokea simu za watu kutoka Botswana, wananiambia wanasafiri wanakwenda Afrika Kusini. Ni mwendo kama wa saa 4 pale na gari. Wanakwenda kuisupport Young Africa. Hawataki kuikosa hiyo historia. Watanzania ambao wanaishi pale South Africa. Mpaka sasa hivi kwa rekodi ambazo ninazo, kuna basi 4 zinatoka Joburg siku ya mchezo zitakuja Rustenburg kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo Marumo walichokifanya wametusaidia sisi, hii wala hatufichi. Tulikuwa tunawaza mashabiki wote hawa tutakatiaje viingilio waingie. Wametuambia bure. Kwa hiyo kama bure, maana yake mashabiki wa Yanga ambao wapo Afrika Kusini na nchi jirani, jamani, hii ndio opportunity ya kuja kuiona timu yako kwenye hatua ya nusu fainali na utaisupport iende fainali ya kihistoria. Kwa mashabiki wa Young Africans ambao mko Afrika Kusini, hii timu inakuja nyumbani kwenu. Nyie ndio mna jukumu la kuipokea, mna jukumu la kuhakikisha wachezaji wetu wanajisikia wako nyumbani. Nyie mnawajua Marumo kuliko sisi tunavyowajua. Nyie mnawajua, mnaishi nao hapo. Nyie ndio mna jukumu. Yaani wana Yanga Afrika nzima watawashangaa nyie Afrika Kusini kama Yanga inatolewa pale na nyie mpo. Watawashangaa. Kwa hiyo ni opportunity ya kuibeba timu yenu. Opportunity ya kuipambania timu yenu iweze kwenda fainali kutokea kwenye ardhi ya Afrika Kusini. Najua tuna mashabiki wengi, nimepokea simu nyingi, najua hilo lina guarantee kabisa. Yanga tutakuwa wengi kuliko Marumo kwenye uwanja. Na uhakika kabisa hilo, 100%. Tutakuwa wengi kuliko Marumo. Lakini huo wingi wetu uendane na sala, dua na maombi ya kuiombea timu yetu iamke vizuri tukapate matokeo mazuri. Narudia tena, kazi haijamalizika. Tulichokimaliza ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa semi final, bado mchezo wa mkondo wa pili ambao ndio muhimu wa kutupeleka hatua ya fainali.